Viongozi kutoka kaunti ya Machakos wameonekana kutofautiana kwa msingi ya kisiasa, baadhi yao wakionekana kuzozana vikali hadharani. Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi akijitokeza vikali na kumkosoa mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule, akimtaka mbunge huyo kujishughulisha na masuala ya maendeleo kwa wakazi.
Tumepoteza opportunity hapa. National Budget Committee ilimekuja hapa na badala ya azungumze aseme tuko na Machakos University hapa ambayo inahitaji takriban almost 5 billion, we transform it to way it should. Badala ya aseme tunataka hii barabara kutoka junction kuja Machakos ikuwe dual, badala ya aseme tuko na hospitali hapa hata ipandishwe iende level 6 from level 5 na ikuwe a real referral hospital, yeye anaanza kuongea maneno ingine ambayo haieleweki.
Naibu gavana huyo akisema kuwa eneo bunge la Machakos mjini limeachwa nyuma kimaendeleo, akimtaka mbunge huyo kujikakamua na kuhakikisha rasilimali zinazohitajika zinawafikia wakazi wa Machakos ipasavyo.
Ukiangalia maendeleo ilikuwa mingi, ukiangalia karibu kila shule mheshimiwa aliyekuweko Dr. Munyaka alikuwa amenguzia, kuna gari, kuna maendeleo inaendelea. Munyaka alikuwa ameleta karibu close to 10 roads za lami. Sasa hii ingine inakaa miaka 2 inakuja kuisha na tuoni kitu. So we want tushirikiane kwanza, ashirikiane na sisi kama county government na ashirikiane pia na serikali, ndio maendeleo ikuje.
Akizungumza katika kanisa la Kikatoliki la Machakos, naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi alisema kuwa baadhi ya viongozi wamekuwa wakijihusisha na siasa.
Mimi namuonya akiendelea, najua yale alifanya, najua yale anafanya, na tuko nayo, hatutasema mengi, lakini sitaki tuende hapo. Nataka tushirikiane, tukue kitu kimoja, ndio wananchi wa Machakos wasaidike. Maneno ya jinsi alichaguliwa, tunajua alikuwa MCA na tunajua hakuwa na kitu na tunajua where he is today. He cannot account. Na nikimuuliza hata tax ulilipa hawezi sema. Mimi sio KRA lakini hawezi sema. So hiyo maneno ya haraka haraka na hiyo kukimbia hiyo hiyo tuachane nayo. Tuweke wananchi wetu mbele ndio tufanye kazi.
Askofu wa kanisa la Kikatoliki jimbo la Machakos, Askofu Norman King'oo, aidha aliwataka viongozi kutoka eneo hilo kushikana pamoja ili kuhakikisha wanawaletea wakazi maendeleo wanayohitaji.
Nafikiria ni juu ya viongozi wote, yeyote amechukua wadhifa huo wa kuwa kiongozi, ni sisi zote tuungane, kwa maana we have a common project, na common project ni kuinua hali ya maisha ya wananchi wetu. Kwa hivyo tukiwa tutaharibu wakati tukipiga siasa, tukisema maneno ambayo hayajengi, tukianza matusi na kadhalika, hiyo si sawa.
Siasa za ubabe Machakos zikionekana kutenganisha eneo la Ukambani ambalo linatazamia kumsukuma kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais mwaka wa 2027.